Sema ni mistake ilifanyiwa ya naweza sema ni individual, sitasema ni collective ya timu yote juu timu tulicheza, tulikuwa na plani ambayo tulikuwa tunasema kipindi cha kwanza tupate kisa kudhibiti. Tulianza vizuri dakika 10, shatangia hapo mwisho na Yanga ikachukua mikono, lakini mwisho wa siku kuna mistake ambayo tulifanya, nafikiri ni mistake ambayo iko wazi, sitashutumu timu yote. Ni kawaida nayo ilipatia mpira, ni mistake ambayo ilifika, na ukishapana gift kwa timu kubwa kama hiyo, nafikiri kama kujirudia inakuwa ni vigumu. Na mwisho wa siku nafikiri ni hiyo nani ndio hiyo ndio inatugharimu na mechi inaisha 1-0. Tulitafuta na chance, tulitafuta kipindi cha pili tupate kesi ya kurudi nyuma, lakini mwisho wa siku tulikutana na timu ambayo kwenye iko kipindi mazuri, iko kipindi kizuri na momentum nzuri, afu tusahau tena pia kama nagombania ubingwa. Kwa hiyo ilifikia na tukio tena vigumu sana baada ya kuruhusu hiyo goli.
Kocha, ukiangalia matokeo ya leo na michezo ambayo imebakia, pengine unaiona wapi timu sasa?
Kiukweli tunapita kipindi kigumu kigumu sana na ni timu chache kiukweli ambazo zinaweza sema kama tunakuja hapa Mkapa kupata matokeo kwa Yanga. Tukiwa kweli ni timu chache zinaweza sema zinakuja. Ni timu ambayo kwa sasa inapigania ubingwa na iko na nani. Kwa sisi ni kweli tuna drop. Ila baada ya wachezaji na injury nyingi tulipata, wachezaji waisha rudi hivi wanaanza kuwa vizuri wote, na at least leo tulikuwa na kikosi chote. Naamini na sisi tunabidi tupate tena ufunguo wa ushindi wowote. Siwazi kama tutaendelea tuna drop, na hiyo ni kipindi kigumu kinatafikia ambaye kitakuwa na mwisho wao juu. Ukipata performance ya timu kisi kipindi cha pili ilikuwa utafuta kuna kitu ambaye kiliongezeka. Naamini tukikipu hiyo zile hizi mechi za mbele kuna sehemu ambayo itafika tutapata point na tutatoka sehemu ambayo tuko.
Ukiangalia dakika 90 za leo na performance ya timu kwa ujumla, na ukizingatia wengi walikuwa majeruhi ndio wamerudi kwenye timu, unatazama mchezaji mmoja mmoja kwa namna gani?
Unajua tulikuwa na siku toka tupoteze mechi na tulikuwa na siku hatuchezi. Ni wanaanza rudi lakini wangali na lack of competition, maana hawajakuwa tena competition kwenye miguu. Hii ni miongoni yao hivi, kwa hiyo hii nayo itusaidie somo. Nafikiri cha muhimu inabidi kuangalia mbele na kusema mechi ya Azam itakuwaje.
Asante. Naam, ni kocha mkuu Thierry Hitimana akizungumza dakika 90 za mchezo wa leo. Tunakiri kwamba hatujafanya vizuri, lakini tuna kipindi kigumu kwa sababu ukiangalia msimamo wa ligi bado hauko rafiki kwa upande wetu. Kwa hiyo niendelee kusisitiza wana Kinondoni na Watanzania wote, mashabiki na wapenzi wa timu ya KMC, bado tuna kila sababu ya kushikamana kwa mikono miwili katika kipindi hiki ambako timu hatujapata matokeo rafiki. Tuanza tunashukuru kwamba timu inacheza vizuri, lakini kwa bahati mbaya leo hii tumekosa matokeo. Ni kitu ambacho hatupaswi kumlaumu mtu, badala yake ni kwenda kufanyia kazi yale mapungufu ambayo yalionekana katika mchezo wa kesho, na hivyo kocha bado ana nafasi ya kufanya vizuri na wachezaji pia wana nafasi ya kufanya vizuri. Kikubwa nasisitiza tuendelee kushikamana ili tuweze kufanya vizuri katika michezo inayokuja. Asanteni.